Wakati kesho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikitarajiwa kufanya mkutano mkuu utakaowachagua viongozi wa kitaifa, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema lipo tayari kuimarisha ulinzi wa raia katika uchaguzi huo. Chadema kesho kinatarajia kufanya mkutano wake mkuu utakaohusisha kumchagua mwenyekiti taifa, nafasi inayowaniwa na Freeman Mbowe, Tundu Lissu na Charles Odero. Wengine watakaochaguliwa katika mkutano huo utakaofanyika Mlimani City jijini hapa ni makamu mwenyekiti bara, nafasi inayowaniwa na John Heche, Ezekia Wenje na Masayo Gekul. Kwa upande wa wanaogombea umakamu mwenyekiti Zanzibar ni Hafiz Al Saleh, Said Isa Mohamed, Said Mzee Saidi na Suleiman Makame Isa. Akizungumza leo Jumanne Januari 20, 2025, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kwa kuwa jeshi hilo kazi yake ni kulinda usalama wa wananchi na mali zao, wanachama wa Chadema nao ni miongoni mwa watakaolindwa. Wananchi wote wa Dar es Salaam sisi tumejipanga usalama wao, na wao Chadema ni sehemu ya wananchi, kwa hiyo tutawalinda wote kwa kuwa sisi hiyo ni kazi yetu, amesema Muliro. Akitangaza ratiba ya mkutano huu leo, mkurugenzi wa itifaki na mambo ya nje wa Chadema John Mrema alisema utaanza rasmi saa 5 asubuhi na ajenda zote zitarushwa mubashara. Katika mkutano huo, kwa mujibu wa Mrema, watapatikana viongozi wa nafasi ya wenyekiti wa chama hicho taifa na makamu wake bara na visiwani, pamoja na wajumbe halali. Mrema amesema wageni zaidi ya 50 watashiriki mkutano huo, wakiwemo mabalozi wanaoziwakilisha nchi mbalimbali na viongozi wa kisiasa kutoka nje ya nchi. Amesema baada ya mkutano huo kesho kitafanyika kikao cha baraza kuu ambacho pamoja na mambo mengine kitachagua wajumbe 8 wa kamati kuu. Sambamba na hilo, ameeleza kikao hicho pia ndicho kitakachopendekeza jina la katibu mkuu wa chama hicho.